Umekuwaje? Ah. So, but I do love your eyes.
Thank you.
Especially your smile venye uliingia tu nikaona your smile.
Mm-hmm.
Yeah. Mi nawe tu umenikunywa.
Mm-hmm.
I can say that. And the most special thing, uko na shape.
That's obvious. I know that.
No, that is not obvious.
Tell me something unique.
The nyash is very unique. It is tangible. No, you know what I mean?
Okay. Mm-hmm.
It's something. Yeah. Umeniingia kwa roho. The way, the kind of conspicuity which you have, The way you are gorgeous, the way you are looking at me, niko unanitaka, hata mi nakutaka.
Mm-hmm.
Eh? What do you say about that?
Okay, wewe pia unakaa poa. Hebu simama nikuone.
Okay. Oh. Nisimame tu. Hey.
Not bad, but sipendi height yako.
Yes. Height yangu nimefanyika,
I like tall men.
but
You're not tall.
ojo isikia, the shorter the monkey, the taller the Eh?
Just sit down. Okay, apart from that, I also have my own conditions.
Eh. Eh.
For me to date you,
Eh.
first,
Eh.
siwezi pika, tunaorder.
Eh?
Second, siwezi fua, labda ununue machine, juu mi si mbocho wako.
Eh.
Third,
Eh.
naenda sherehe kila Friday.
Kila Friday si tunaenda tuna.
Naenda with my girls and you have to sponsor me. Then narudi on a Monday. Then unajua si nikitoka out nitakuwa na hangover.
Okay.
So after that on a Tuesday utakuwa ukinipeleka massage.
But sio mi mwenyewe naweza kufanyia massage.
No, I have my own person mwenye anifanyanga massage. I just want it to be professional, you know?
But now, what's the essence of this relationship? Juu ni kaa kila kitu najifanyia.
I'm not done yet. Utakuwa ukinitengenezea my nails every week. And also my hair also every week. Every Wednesday and Thursday nitakuwa nikienda shopping. Mi shopping yangu fanyanga in dollars.
We, dollars?
Unashtuka nini? By the way, what kind of a man are you? Tumekuwa tukiongea hapa na hata hujaorder kitu.
Food inakam. Food inakam.
Ah, mi hata siwezani na wewe.
But si sikia.
This is bullshit. I can't.
Si ungekaa tu at least ujuane.
You can't drink that one.
Mambo, naongea na coach? Ah, si yeye. Oh, nilikuwa nadhani namuongelesha. Yuko karibu ama? Hayuko? Kama ukimwona mwambie nimesema nimemtafuta. Ati nini? Alipata accident lini? Wapi huko? Ai, poleni sana. Nilikuwa nadhani, hey, pole sana. Lakini ni sawa. Okay, asante kwa wakati wako.
Follow everywhere I go, top over the mountains of valley lows. Give you everything you've been dreaming on, just let me know.
Mambo.
Mbaya.
Mbaya kwa nini?
Ai, si ni tu hiyo story ya coach.
Kuna nini?
Nilipiga simu vile nilienda training nikaambiwa alipata accident.
Ah?
Hey.
Alipelekwa hosi?
Sijui vile kulienda, simu iliokotwa.
So
Hai, mi story sijui after hiyo.
ngoja, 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 ngoja. Kuna kitu sielewi hapa. You mean ndo maana uko hivyo?
Ai, hakuna kitu kati yangu mimi na yeye.
I doubt. I doubt kama kuna kitu kati yenu.
Ai, hakuna.
Ona venye unakaa madam.
Sienda amefanya nakaa hivi, kwani?
As in, yani tu sawa. Alafu
Sisi tumekuwa na bad day, what if twende out?
sasa unajua tu siwezi enda.
Siwezi enda, we na zako, siwezi enda, siwezi enda. Ona vile umeparara kwa mlango. Uko na? Ona vile amekuwa kukaparara kwa mlango.
Unajua tu yani naogopa tu nisilete shida kati yangu na Kevo.
Unaogopa nini? Nitaambia Kevo lala kwangu, story mingi ni zake. Akitaka kujua nitamsort.
Uko sure tu Kevo ataleta shida?
Eh, hataleta shida. Alafu sisikii. Juzi vile nilienda out, kwenda tu na kukunywa tu 100K ikaingia.
Walai.
Eh.
Ngoja, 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 hebu ngoja. Ngoja.
Najua si bili nitakutengeneza bili itakuwa kwangu.
Lakini naogopa tu Kevo anaweza rudi apate kama siko.
Kevo kawuono Kevo kiny Kevo oruwe. Inang'a timiga gi Kevo nini? Si mimi nitakuwa na wewe, nitamwambia ulala kwangu. Story mingi ni za
Uko sure Kevo ataleta shida?
walai hataleta shida. Si mimi nitakuwa na wewe.
Okay. So, acha nianike hizi nguo.
Sawa.
Alafu ni change.
Waiting.
Okay. Chukua kiti hapo ukalie.
Okay.
Come in. Pastor, karibu kiti na change haraka na
Asante, lakini Sister Tess, no need to change. Kuja tu.
Are you sure?
Yeah, exactly. You see, the Bible says in Matthew chapter 7 verse 1, do not judge others so that God will not judge you.
Amen.
So I'm not judging you. It's okay. Kaa karibu na mimi.
Hapa.
So, usiogope. Yeah.
Okay.
Well, Sister Tess, Matthew chapter 7 verse 7, it says that ask,
And it shall be given to you, and you shall find,
oh, seek, then knock the door.
and it shall be open unto you.
Exactly. Unajua Sister Tess, ni mmoja wa shirika kwenye kanisa langu ambao mnajua neno la Bwana sana. Plus, we ni mrembo.
Seni pasi.
But Sister Tess, mimi ni mwanaume tu kama wewe. Hii ni mambo ya dunia.
Pasi.
Maisha ni noma, nashindwa mimi. Ni lini nitapop out kukuwa mshindi? Itabidi ni focus, itabidi ni focus. Mamorio na mambanga hawataki ni blow out, hawataki ni go out, hawataki ni go out, yeah. Hawataki ni go out. Ni nani anani call tu sai sai?